Mungu mbele, my overloving defender. Kitu ya kwanza, mi Prezzo namshukuru Mungu. 2023 umekuwa mwaka wangu wa baraka sana. Tumetembea kila mahali, tumetembea na ndege, tumetembea na meli, tumetembea na magari, tumetembea na pikipiki, tumetembea na miguu. So kitu ya kwanza namshukuru Mungu amenilinda. Mi kutoka January sijakuwa na magonjwa, kutoka January mi sijalazwa hospitali. So hiyo ni kitu kubwa ya kumshukuru Mungu sana sana sana. So ukiangalia tena narudi pale ni washukuru sana clients wangu wa diaspora, tumewafanyia kazi sana kila mahali, tumetembea kila mahali. Kitu ingine tena namshukuru Mungu, mafans wangu pale nawapenda sana, nasema ni asante, tumetembea na nyinyi. Kama kuna mmoja pale mimi nilimkosea, siku ya leo date 23 naomba msamaha, tusameane, tunaenda kuvuka mwaka na tunaona Mungu ametuweka tukiwa hai, tunaomba Mungu ametuweka tukiwa wazima. Kama uko pale rafiki yako alikukosea, just imagine, nenda umuombe msamaha, msameane. 2023 inakuja kuisha. Usiende pale uvuke mwaka na mtu ati alikukosea, hapana. Just samea mtu. Mi leo nimerudi hapa nyumbani sasa, mi nimekuja sikukuu, niko na familia yangu, tumekuja sasa kukaa na wazazi pamoja, tuchinje mbuzi, tuchinje kuku, tuchinje ng'ombe, tuchinje kondoo, eh? Na hiyo itakuwa na maneighbor wote wakuje, yani tukule tufurahie sisi pamoja. Mi ni kijana napenda watu, na what I know, mtu ni watu. We jiulize kama unapenda watu. Mi napenda watu sana. So tuko hapa, nimefika nyumbani, tumefunga kazi wana team Prezzo. Jana tumefunga, nilikuwa na kazi ya Oyugis, tumemaliza, lakini bado hatujaanza painting hiyo, tunaanza January. So date 26, Boxing Day. Kuna roofing inaanza hapa Yaitha, nitakuwa nafanya roofing hapo cause client by date 3 watakuwa wamerudi kazi, waliniambia hivyo, so wanataka wakirudi kazi tukiwa tumewamalizia kazi yao. Kama ile itakuwa nimebaki ni plaster na molding. Date 27 tunaanza kazi pale Rongai Rimba. Date 28, watu wa Mombasa, nitakuwa sehemu moja inaitwa Kikambala. Hapo kuna project inaanza hapo, na bado usisahau, kuna kazi yangu inaendelea pale Malindi. Hapo ukiwa airport, kama wewe ni fani wangu, ukishuka tu airport ya Malindi, pigia Prezzo. Ako na kazi, hata unatembea na miguu, ni hapo tu karibu, niko na kazi pale. So hapo ndio tutakuwa sasa, nitakuwa Mombasa kutoka date 28 ndio date 31 ndio nitarudi tena pale Kitengela, nivuke mwaka kwa kanisa, niambie Mungu asante, umenilinda, nivuke mwaka vizuri, ndio tuanze 2024. Jiulize huu mwaka kama Mungu ameinua watu wengi. Mi kama Prezzo Mungu ameniinua. Naona nimejenga huku nyumbani, nimepanda nyasi, hata nimefika hapa na wife wangu, yani amefurahia aje akikanyanga carpet, anasema wow, huku ni Runda. Na niliwaambia Runda Karen tunaleta Ukambani, yani tunafurahia, yani hata kijana wangu pale mtamuona amesema, "Mamu, kwani huku ni kwa tulipanda nyasi lini?" Cause kitu ya kwanza lazima tu ukifika nyumbani venye unakaa kule Kitengela, kule Nairobi, ukifika nyumbani yani unafurahia, unasikia maisha London, eh? Mambo iko sawa. Mi nimefika nyumbani naona nasema tu ni Mungu, nafurahia. So niko na mambo nataka kufanyia Mungu jioni appreciate, amenipa uhai wa bure 2023, amenilinda, nimefanya mambo mingi. Kama uko pale Mungu amekuinua, aki usikose ha? Kusema asante. Naenda kwa ile kanisa iko hapo, mshukuru Mungu, toa tithe. Cause mwaka ni mkubwa na Mungu ukiona aki amekulinda mwaka mkubwa. Kuna watu wameshinda kulala hospitali pale, kuna watu wako magonjwa wamelala pale, hata watu wanasema mimi naweza ona familia yangu aje, lakini mi niko mzima na wazazi wangu, familia yangu tuko wazima, mabrother zangu, masista zangu, tumekuja tusherekee sikukuu pamoja. Na kama mko pale mnataka Prezzo, mnaweza muitia sikukuu, kijana mdogo, yeye kijana ako na heshima, tupatane pale. Mkitaka kuniitia sikukuu, niitieni. Wale hawana sikukuu, mkuje tukule sikukuu huku. Nimewaambia hata tutachinja mpaka ngamia. Tutachinja mpaka ngamia. Kwa hivyo mwaka umekuwa mzuri kwangu Prezzo, na mimi nimeshukuru Mungu sana. Clients wangu nimesema ni asante, wenye wametupea kazi nimesema ni asante. Mafans wangu nimesema ni asante sana, wale tumeanza na wao. Unajua Pale TikTok wameniongoza vizuri, pale YouTube tuko nao vizuri. So nimeshukuru sana. Mi nimefika nyumbani, nataka nipumzike, kesho niende kanisa 25 pale, mi nichinje kakuku nikule, eh? 26 ndio tunaanza kazi na tusonge mbele, tuvuke mwaka, mambo imekuwa iko sawa. Thank you. Alright, huku ni kwa Prezo wa Mouldings, eh? Naona nyasi hii ndio nilikuwa naomba Mungu sana Disemba nikija nyumbani na familia yangu, yani tunakuja kurest, tunakuja kupumzika, yani mahali pazuri, na tena nishafika nyumbani, hiyo na appreciate sana. Naona huku kunakaa Runda. Runda Ukambani mazee, mambo imekuwa sawa, so hakuna mkate mgumu mbele ya chai, eh? Mungu mbele, eh, my overloving defender. Huwezi hii dunia, huwezi penya, huwezi yani kuinuka bila Mungu, na fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Shetani hana chake, shetani yeye ni kutaka kutumia watu vibaya vibaya. Thank you.